Kwani nani ndio president? Unajua hata kama unakunywa busa punguza. Punguza.
Mr. Member mwenye ako floor. I think watu wote wakiongea, si ulikuwa hapo. So na kuomba tu kunyenyekevu. Tuenda kwa point yenye tuende kwa mara tuende kwa mara, nakuomba tu.
So asante sana Mr. Speaker. Nataka kuambia wanawake, mheshimu wanaume nyinyi. Unasikia? Kuna ule mama anaitwa Alice Wahome. Kuna mwingine anaitwa Gladys Boss Sulei. Yeye anachukua mic na mdomo refu kama ya panya, ati anasema eti yeye awachiwe Gachagua anaweza deal na yeye. Kumbafu si kumbafu. Unajua sisi wanaume ndio tunajuanga venye game inachezwa. Na hakuna siku yenye mwanamke ashawahi lala juu ya mwanaume. Hiyo sio mwanaume. We kama ni mwanaume unakubali mwanamke alale juu yako, we si mwanaume. So wanawake lazima muheshimu wanaume na muheshimu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, mimi nimeshakwambia from the word go toka juzi, usikubali kusonga na hiyo kiti yako, kaa hapo. Hata eka glue, ukae hapo. Hakuna kutoka kwa hiyo kiti. William Ruto, wacha kutupima seke bwana, wacha kutupima kili. Mulitoa Rigathi Gachagua kwa communication ya government kwa sababu munataka mushauza half of Kenya. Mtu mwenye alisign deal ya Adani ni huyu huyu William Samoei Ruto. Mtu alisign KICC ikasimamishwa na court ni huyu Ruto. So nani anafaa kuimpeachiwa kama sio huyu William Samoei Ruto? You are the first person to go home. Na unaenda, sio joke. Unaenda. Kijana wa Mau Mau, mimi nakwambia, I'm not from Central. Mimi ni Wanyanza. Lakini nakwambia hizi ujinga yenye Kimani Ichung'wah inaleta hapa kwa parliament, hizi hawa watu potea nao peleka Uganda. Kuna time sasa tunafaa kukuwa serious. Eti Kimani Ichung'wah, huyu Kimani Ichung'wah huyu mwenye hata paper 2 ya form 2 hawezi fanya ya chemistry. Hata chemical equation hawezi.
Eh, hawa.
Huyu ni Kieko anafanya mtihani, mimi nikifunga macho mimi Oria TB.
Eh.
So watu kama hao ni watu wajinga. Eti mwingine tumbo imefura kama ngamia anasema eti awekewe security. Wanadili na mtu dangerous. Kumbe hii ndio maana tumejua hii kitu sio genuine. Junet Mohamed anasema awekewe security, sitima kuna kwao. Barabara ni bush.
Eh.
Hakuna maji, hakuna mashule, hakuna. Yao ndio wana support mambo ya Rigathi Gachagua kukua impeach. Hii ni ujinga, tutakubali. Kwanza maviongozi wetu wameweka tumbo mbele kuimpeach mambo ya Rigathi Gachagua na maviongozi wengine wa lawyer. Watu wajielewi kabisa. Maendeleo hakuna kwao. So sisi tunasema hivi, hakuna mahali Rigathi Gachagua anaenda. Na Rigathi Gachagua kama anaenda, Ruto atangulie. Ruto akishatangulia 3 months ndio Rigathi Gachagua anaenda. Juu Ruto anaweza enda rudi. Hii mambo tunakataa. Huyu jamaa ni mtu mjanja sana. Huyu mtu ni mtu mjanja. So Mr. Speaker, nikimalizia hii na dakika moja, sitaongea about Wanyonyi. Ni hii mambo ya Gachagua. Mimi I'm so sad. Kama deputy president anaweza tolewa na 2 years kwa ofisi. Hii kitu haiwezekani na tumekataa. Watu wenye wanafaa kuimpeachiwa. Sasa nini ianze, data ianze kukuwa collected. Watu wamecorrupt hii nchi. Huyu William Samoei Ruto ako na 1000 acres yenye aligrab, hajawahi rudisha. Taita Taveta hajawahi rudisha. Gachagua ako na only 500 acres only. Wanamsumbua. Unasikia? Gachagua ako na hoteli. Ako na hoteli hapa Nairobi. Ameajiri watu wa nchi yake Kenya. Ruto ako na hoteli 1002 nini US. Ameajiri wazungu huko. So kati ya Gachagua na William Samoei Ruto, nani ana empower my youth? Ni Rigathi Gachagua.
Number 3.
So muache kuteteza Rigathi Gachagua. Na mimi nashukuru Ndindi Nyoro na Babu Owino kukataa hiyo ujinga na hiyo kumbavu ya hali ya juu ya William Samoei Ruto. Mukatae kabisa. Msichukue hiyo 5 million 5 million yenye Ruto anapatia watu. Anaitax wa Kenya ya kuimpeach Rigathi Gachagua kwa sababu washauza resources za wananchi. Hatutakubali.
Hatutakubali. Nowhere Rigathi Gachagua is going till 5 years. Nowhere you are going. Na sisi mavijana tumejipanga kweli kweli. Wajaribu kukutoa, sisi tutakuja hapo parliament. Tutadeal na wao properly, accordingly, thoroughly.
Number 3, number 3, number 3.
Thank you so much, Mr. Speaker.
Si kama speaker.
Tanga.
Nani huyu?
Tanga.
Okanga mmempeleka wapi?
Ndevu peke yake.
Ni venye ni jirani yangu labda. Wewe uone umenona bwana. Mimi sijanona, ni shati tu nimeanika. Nikienda kwa mada, waliosema wengi, hata mimi ningependa kuambia Rigathi Gachagua asimame pale, Kiswahili nasema tisti, asibanduke kamwe. Ruto ni mkora, sijui ni president ama nani. Jamani, mkora sana. Wakati wa Uhuru, during the Uhuru's regime, this guy ndiye alikuwa ana paint ama kutint jina ya Uhuru kabisa. Makosa yakitokea mara sijui Uhuru ndiye amefail, Uhuru sijui this, Uhuru that. Saizi he has the mantle, lakini the guy is messing the country as if it's no one's business. Kidnapping zinafanyika mingi za young eloquent guys au university. Ukiwa vibrant sana unakujiwa na hizo Subaru. Sijui own Subaru in this particular country. Ingekuwa ni brand ya msee hata tungemwendea huyo maybe. Wakati wa Gen Z maandamano yao, I think it was trying to shape the country ikuwe penye inafaa kuwa at least. Unajua vijana at least wako na hiyo, they foresee the future ama kiona mbele kwa Kiswahili. Jamaa alikuwa anafightia their rights. Sijui nani aliamuka. Okay, I respect mzee so much, but mzee alikuja tu from nowhere, waka meet na kijana in the name of Ruto, the current president. After kuajiri kina Mbadi kwa treasury and some few fellows, hiyo mambo ya Gen Z yote ikapotelea. Sasa familia mingi sana zinahangaika kabisa. So the president na wandani wake, the DCI and whatever, wanataint ya kwamba Gachagua ndiye ako behind the Gen Z maandamano.
Dakika moja.
Mi naweza simama publicly hapa hivi na I stand tall to say that Gachagua hayuko behind the Gen Z regime ama maandamano. Ukiwa tu kwa nyumba ukifinyika na economy, hakuna mtu atakuja akuite utoke. Utatembea on your own two feet na uende kwa street. Na naweza rebuke our police, the Kenya police and whatever, the uniformed fellows. They are so rogue on their fellow Kenyans. Unafightia rights hata za watoto wake, jamaa na kubully, you are being shot, hata hakuna rubber bullets, live bullets. Then Ruto ako pale anawatetea kwamba they never shot anyone dead.
30 seconds.
Kwa kumalizia, naweza sema ya kwamba Nairobi as a county we really need someone like Tim Wanyonyi because Sakaja in as much as anajaribu, jamaa amefeli kabisa. Ni dimple sana anatuonyesha, lakini hakuna kazi. The county is very dirty, it is ramshackled na hata haina mwelekeo kabisa. Wherever Tim Wanyonyi is, I'm urging you as a youth of this country, stand up like last time the way you did. Na sasa usikuwa mjinga tudanganywe na baba ama anyone else atu step down mtu mwingine avai. Kina Polycarp Igathe kwa sababu wako well ndio walidanganyika hapo hivyo wakasimama, ndio sasa Tim Wanyonyi akae kando. Igathe sasa maybe ako South Africa kwa bank fulani huko because jamani mtu wa mahesabu tuna statistics. The county is messed up. Thank you so much kwa bunge. Jina ni Gabriel. Thank you, Mr. Speaker.
Haya, nachukua namba.